Mheshimiwa Mariam Ditopile atatufungia shughuli hii. Mheshimiwa Elibariki Kingu, alafu nitamuita mtoa hoja.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Ninukuu maneno ya Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan aliyozungumza pale Dodoma UDOM akiwa anaongea na viongozi wa dini mbalimbali. Alisema, wabunge tulieni, acheni kudemka. Sasa sijui hatukumuelewa, kwa sababu leo hii wananchi wetu wana changamoto nyingi. Wanatutaka sisi wabunge wao tuje hapa tuielekeze na kuieleza serikali namna gani ya kuunga mkono juhudi za rais wetu ili Tanzania ifike kwenye nchi ya ahadi. Lakini leo hii tunapoteza masaa yote kwa ajili ya wao kudemka na kutafuta kiki. Kaka yangu Bishop Gwajima anajua namna gani ninampenda na tunaongea mambo mengi, lakini mimi sio mnafiki. Nilimwandikia jumbe fupi kwenye WhatsApp nikamwambia, kaka, hapa umepotoka. Hatukatai kutokukubali chanjo, na ndiyo maana msimamo wa serikali chanjo ni hiari, lakini mwenzetu huyu anatumia vibaya kanisa lake kwenda kuweka tuhuma nzito kwa viongozi wetu. Unaposema viongozi wamepea hela, Mheshimiwa Rais amepokea rushwa, ndicho unachomaanisha. Ukisema viongozi wetu chanjo wanazopigwa wanadanganya, unamaanisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika ambaye kwa kweli ndio anatuongoza hapa, Waziri Mkuu na wote waliochanja wanawadanganya Watanzania. Na vizuri mmemuita mbele ya kamati, ameshindwa kuleta vielelezo. Lakini Kawe kwenye chama chetu waligombea wengi. Kawe kwenye uchaguzi mkuu viligombea vyama vingi, na alitupa mzigo mkubwa sana. Ilibidi twende Roman Catholic tufute mambo aliyasema. Ilibidi twende kwa Waislamu tufute mambo aliyasema. Chama kimemwamini, wananchi wa Kawe wamwamini. Ana majukumu ya kuwatumikia wananchi wa Kawe, arudi kwenye mstari. Kaka yangu Mheshimiwa Jerry Silaa, kwanza sisi kama vijana wenzake, sijui wasomi wenzake wana sheria, maana mimi sio penguin, tumesikitishwa mno na drama zako. Umeitwa kwenye kamati, jishushe brother, tuna safari ndefu. Unamtumishia misuli Ndugai mwenzako kama mwenyekiti, naibu spika, spika miaka 10. Kongwa mimi mwekezaji kule, wanampenda huyo, hataki hata astaafu. Umekuja na begi zima, unaanza kuongea kauli za shosho. Umejibiwa na vitu viwili, salary slip na kitabu hichi chenye maslahi na mwongozo wa kazi za mbunge. Unajiita wakili msomi, na mimi niliposti picha yako kabisa umevaa joho. Kaa ujitathmini, taifa lilikuwa linakuhitaji, umeshajitia doa. Rudi kwa Mungu wako, rudi kwa wazazi wako, rudi kwa viongozi wako, chutama. Lakini kwa kweli mimi niseme naunga mkono azimio la kamati, lakini adhabu ni ndogo. Kwa swala alilofanya Gwajima ni uhaini. Sisi kama Watanzania tunayemwamini rais wetu, mimi kama mwanachama wa CCM ambaye namwamini mwenyekiti wangu, anapaswa kupewa adhabu. Kama anaona uaskofu ni mkubwa, atuachie ubunge wetu. Wako wana CCM wengi mahiri wa kuweza kuleta maendeleo makubwa. Kawe ilicheleweshwa chini ya upinzani, tunataka iende mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi naomba adhabu iwe ya juu kabisa kwenye bunge, lakini pia hatua nyingine za kinidhamu. Sisi kama vijana tunaipenda nchi hii, Hatuko tayari kuona mtu yoyote akikwamisha juhudi za serikali yetu chini ya rais ambaye kwa kweli siku zote mama huyu hakuchukua fomu kugombea makamu wa rais. Mama huyu hakutaka urais, alimsindikiza mgombea wake wa urais kunadi ilani ya chama. Yaliyotokea ni ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunasema ni chaguo la Mungu, hana kundi huyo. Kwa hiyo naomba kwa kweli, hatuko tayari Mheshimiwa Spika, adhabu ziwe kali mno, na baada ya hapa vyombo vingine vya mamlaka viwape adhabu, hakuna jingine. Asante sana.
Umesahau kutoa hoja tu.
Natoa hoja, naunga mkono hoja.
Haya, asante.